Vijana asilimia kubwa ndio wanashika nchi yetu, lakini hawa vijana asilimia kubwa hawana ajira. Hawa vijana kwa asilimia kubwa ajira, elimu walizonazo hazimachi na soko linataka nini. Wakati tunahangaika na hizo ajira, mifumo yetu ya elimu je, inaendana na kinachotakiwa kwenye soko la ajira? Ukisoma ripoti ya Benki ya Dunia inasema kuna tofauti kubwa sana kwenye mifumo yetu ya elimu ya kati ya kile kinachofundishwa na kile kinachohitajika kwenye soko. Yaani by the time kijana anatoka chuo kikuu hana kazi. Yaani kazi yake haina kazi. Inabidi afanye kitu ili apate kazi. Ili tuweze kupambana na hii dunia inayoenda hivi. Hili ni la kwanza, lazima vijana wetu wapambane na kupata elimu sahihi kadiri inavyowezekana. Tujihusishe sana na dunia inaendaje na namna gani sisi kama wanajamii tunaweza tukahakikisha tunasema ku plug in, tunawawezesha vijana wetu kuhakikisha wanaendana na hiyo dunia bila kuathiri tamaduni zetu. Maustadhi, madrasa zetu inabidi tuzibadilishe. Tuangalie namna gani tunakopu na haya mabadiliko. Hawa mashehe wetu tunawaandaa, wanawezaje kupambana na huu uchumi unaokuja na mabadiliko yote haya? Mimi nitazungumza kwa nafasi yangu, nafasi ya uchumi wa kidijitali na teknolojia hii tunaita ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwenye maendeleo, na namna gani sisi kama Waislamu tunaweza tukachukua au tukaifanya kama fursa ili na sisi tuendane na haya maendeleo yanayokuja sasa, tusije tukajikuta tuko nyuma. Mimi binafsi naitwa Adam Mbyallu. Miaka 10 karibani iliyopita, mimi na wenzangu watano tulianzisha taasisi, na taasisi ile tuliita Sahara Ventures. Taasisi ile mimi, Jumanne, Ramadhan Safija, Musa, nasema hivyo kwa makusudi, na Mudhakir, tuliona kuna gap kubwa kwenye masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na sisi kama Watanzania tunawezaje tukaichukua fursa ile ili kuiendeleza. Leo hii kampuni ile inafanya kazi na makampuni makubwa duniani, mabalozi mbalimbali, mashirika makubwa ya kimaendeleo, Umoja Mataifa na kadhalika. Kwa tumefanya miradi kadhaa kwenye kuangalia namna gani tunaweza tukatumia teknolojia kwenye kuleta maendeleo kwa vijana, hasa hususan maendeleo kwa ujumla wake. Kwa mimi nitajikita zaidi kueleza nini kipo kwenye huo tunaita muktadha wetu, eneo letu hili la kufanyia kazi, na namna gani tunaweza tukafanya kutokana na hayo maendeleo tukajikuta na sisi tunakuwa sehemu ya maendeleo na sio watazamaji wa maendeleo. Lakini kwa kifupi labda niseme dunia inatokea wapi, tuko wapi, tunaenda wapi. Kwa kifupi sana, dunia imepita vipindi mbalimbali vya kiuchumi. Kipindi cha kwanza cha kiuchumi kiliitwa kipindi cha moto. Watu walitumia moto kwenye kuleta maendeleo. Kile kipindi kikapita, kikaja kipindi cha chuma. Chuma ndio ikawa inaleta maendeleo, watu wamebadilika. Dunia tena ikapita kwenye kipindi kingine, mapinduzi mengine ya uchumi. Mapinduzi yale yalikuwa mapinduzi ya steam engine, mvuke. Kila kiwanda kikapunguza kazi watu, mvuke ukachukua nafasi ya watu, mpaka tukasikia sasa zikaja treni za mvuke. Na kila kipindi haya mapinduzi ya kiuchumi yanavyotokea huwa yanakuja na tabia mbili. Cha kwanza, yanaua kazi kadhaa zilizokuwepo. Cha pili, yanaleta kazi mpya. Kwa tutaenda kuangalia kwa muktadha huo na kuona kazi gani zinaondoka na kazi gani zinakuja, na vijana wetu au sisi kama Waislamu na sisi tujiandae kwenye maeneo gani. Kwa kipindi cha mvuke kilivyoondoka, ukaja kipindi cha umeme, teknolojia ya umeme, ambacho kile kipindi nacho kilikuja na changamoto zake.
Kule kwenye mvuke watu walikuwa wengi, kazi moja inafanywa na watu 100, umeme ukaja kuwapunguza wale watu mpaka kazi moja inafanywa na watu 10. Naona hiyo habari yake. Watu fulani wakakosa kazi. Ukisoma vitabu vya huko nje unazungumza kuna watu hadi walikuwa wanajiua kwa kuchanganyikiwa vile kazi zilivyokuwa zinapotea. Kipindi cha umeme pamoja na maendeleo ya umeme, vitu vingi vikaja vya umeme vikapunguza kazi sana, lakini nacho kikafuatwa na mapinduzi mapya, mapinduzi ya kompyuta na internet, ambacho bila shaka waliopo humu ndani wengi wamekutana na hicho kipindi. Mie binafsi mamangu Binti Amina alikuwa anafanya kazi shirika la bima, ni miongoni mwa watu waliopunguzwa walipoongeza makompyuta kupunguza wafanyakazi. Kwa hiyo hivyo vipindi vikija vinakuja na pressure zake, lakini vinakuja na opportunities na fursa kadhaa. Na sisi muhimu, narudia tena, lengo ni kuonyesha hizo fursa zinapokuja na vipi mnajiandaa na hizo fursa. Kwa kipindi kile kikapita, sasa hivi tukaanza kusikia sasa hivi bila shaka mapinduzi ya uchumi wa kidijitali ambao tutake tusitake, mapinduzi yale yapo yashaingia, na kwa namna moja ama nyingine tayari yashaanza kuikumba jamii yetu. Wapo wanaoathirika, wapo wanaofaidika. Nataeleza wanaathirika vipi na wanafaidika vipi. So kipindi hiki cha mapinduzi ya kidijitali hiki kimekuja na masuala mengi, ndio unasikia uchumi wa kidijitali, uchumi wa kidijitali. Lakini kabla sijazungumza hivyo, kipindi cha kidijitali ni kwamba kazi nyingi sasa zinafanywa kwa kutumia teknolojia ya habari, kwa kutumia teknolojia. Mtafahamu wazee wangu, zamani ukitoka hapa ni lazima ukaandike leja, leja iandaliwe ndio upate malipo yako. Benki utasubiri siku 3 hela ipite ndio uipate hela yako, sio? Lakini sasa hivi mapinduzi haya yamefanya na kulipa sasa hivi, sasa hivi iko kwenye simu yako na unaweza ukapata hivyo. Na kama nchi tunapata matatizo jinsi ya kupambana na huo uchumi wa kidijitali, kwa sababu na sisi tuko nyuma. Miaka 4 iliyopita nchi yetu ilikuwa ikitegemea benki tu kwa njia ya kimtandao ya kupata ya kufanya transactions, ndio? Lakini benki Tanzania zilikuwa zinawasilishwa na watu wachache sana. Watu wachache sana walikuwa na account. Kwa watu wengi waliacha nje ya uchumi huu wa kuweka na kukopa na kuhifadhi pesa zao ndani ya masuala ya kibenki. Lakini baadaye wameruhusu malipo kwa njia ya simu, ambayo sisi kama Afrika upande wetu huku yamekuwa ni mapinduzi makubwa. Sasa hivi hata mama wa kijijini kule naye ana akaunti yake, lakini ni ya simu, ila ni akaunti. Kwa kila mtu anaweza akawasiliana na wenzake. Kwa hiyo kunazo fursa nyingi zinakuja na kuna fursa nyingi zinaondoka. Sasa kila haya mapinduzi ya kiuchumi yanapotokea, kila mapinduzi ya kiuchumi yanayotokea, kuna sifa zinatokea. Nilisema ya kwanza ni kupoteza kazi, nyingine ya kupata kazi mpya. Lakini kunao waliofaidika na yale mapinduzi. Sasa ninataka kuzungumza ni namna gani walifaidika ili na sisi tuchukue mafunzo ya vile walichofaidika, haya mapinduzi yakija wanafanyaje. Wale waliofaidika ni wale waliokubali kwamba haya mapinduzi yamekuja kubadilisha kawaida ya maisha na wakajaribu kuisoma hayo mapinduzi mapya ili waweza kuwa sehemu ya hayo mapinduzi. Wale waliofaidika ni wale waliojua, maana kuna tabia mapinduzi haya yakitokea watu wanakuwa waoga, wanapinga, kila kitu kinachukuliwa na maroboti, sijui kila kitu kinachukuliwa na nini, alafu unabaki kulalamika. Lakini wale walioona sasa hapa tunafanyaje, ngoja tupambane nao na tuunganike, wale waliendelea kupata kazi. Wale walijifunza na hayo mapinduzi, wakatafuta kujua hayo mapinduzi yanakuja na mabadiliko yepi na namna gani tunaweza tukapambana nayo. Kwa hiyo kwa mfano, Wakati wa mfumo wa kompyuta inaingia, internet inaingia, kuna kazi zilianza kukosa nafasi. Makarani walikuwa wanategemea kuchapa material au document za mabosi wao. Sasa mabosi walikuwa na kompyuta zao wanachapa wenyewe, kwa idadi ya makarani ikapungua, sivyo? Wale watu waliokuwa wanapeleka barua na kurudisha barua nao wakapotea, kwa sababu sasa email zinakwenda kwa njia ya mtandao moja kwa moja. Kwa hiyo nao wakapoteza kazi. Na tunapozungumza kiwango cha kupoteza kazi ni kiwango kikubwa kweli kweli. Kwa hiyo watu wengi walipoteza kazi, lakini wale waliowahi kujifunza kompyuta wao walianza kuangalia namna gani sisi tujajikita kwenye kompyuta, wale walijikuta wanapata fursa, fursa mpya zikaja, kukatokea masuala ya fundi wa kompyuta, mtaalamu wa kompyuta ambazo kabla hatukuwa nazo. Na hata kwenye huu uchumi wa kidijitali huu kuna kazi zinaondoka, kuna kazi kabisa zinaondoka na kuna kazi mpya zimeanza kuzaliwa ambazo vijana wetu au ndugu zangu lazima tuzifahamu. Ukiangalia kazi tano zinazokuja sasa hivi zote, miaka 5 iliyopita kazi tano kubwa zilikuwa na afisa wa fedha, kuwa na kazi zinakuwa mtaalamu wa masuala ya administration, kitawala, ndio kazi zilikuwa zinaongoza kule juu. Lakini sasa hivi ukiangalia kazi zinazoongoza zinaongoza kazi za teknolojia. Kazi tano bora kule juu, nasikia mtu mtaalamu wa roboti, mtaalamu wa masuala ya kazi mpya kabisa imetokea inaitwa digital marketing, mtaalamu wa ufundi wa masoko ya kimtandao analipwa zaidi sana saizi kuliko mtu yoyote yule, na namna yake na namna yake. Kwa hiyo hii teknolojia ya au mapinduzi ya mfumo huu wa kiuchumi wa kidijitali au uchumi wa kidijitali tunaozungumza umekuja na fursa nyingi, lakini umepoteza kazi nyingi. Si ajabu saizi kuna watu wanasomea record management, sio? Kuna watu wanasomea record management saizi, lakini niambie ataitumia wapi kwenye mfumo huu mpya tunaoenda? Kwa sababu record management sasa hivi ni kompyuta tu. Bosi anajiwekea rekodi yake, mifumo inaweka rekodi, wewe ukihitaji unaipata dakika 2. Kwa hiyo kazi zinaondoka. Sasa huu mfumo, huu uchumi wa kidijitali maana yake nini? Na una maana gani? Na unakuja na fursa zipi? Mfumo wa uchumi wa kidijitali maana yake uchumi unaongozwa zaidi na mifumo ya kidijitali. Masuala mengi ya kupatia riziki au kutafuta kufanya mambo ya kiuchumi yanapitia mitandao ya kidijitali. Ndio maana yake kwa ufupi, kwa haraka sana. Na kwenye hiyo mfumo wa kidijitali watu wameenda mbali, wameigawa kwenye maeneo kama matatu manne hivi. Eneo la kwanza wameita platform economy, uchumi wa kiplatform. Mimi naomba niseme Kiswahili chake vizuri, sijakijua. Uchumi wa kiplatform tunauona, labda inawezekana hatuna makini nayo tu, lakini upo tayari umeingia. Nitakupeni mfano. Uchumi wa platform ni vile mtu anaweza akawa na platform ya kidijitali akafanya biashara popote duniani kama yupo pale, na mara nyingine wala hana haja ya kuwa na asset yoyote. Ndio mtakuta saizi wewe kuna mtu yuko Marekani anamiliki bodaboda wa Tanzania, kwa sababu bodaboda wa Tanzania wamejiunga kwenye mfumo unaitwa Uber. Uber si ya Tanzania. Bwana mmoja yuko Marekani huko amezikusanya zote zile kaingiza kwenye mfumo wake. Kwa kila bodaboda anavyofanya kazi, kwa kila trip anamchaji kati ya asilimia 30, 10 mpaka 30 kwa kila hela anayopata. Lakini hamiliki bodaboda wala hamiliki bodaboda dereva, sio? Ndio tunakoenda huko.
Kuna watu wanatumia mifumo sasa, wanafanyisha mali bila hata kuwa na mali zenyewe na bado wanafanya kazi. Mtasikia bila shaka sasa hivi kumetokea jambo linaitwa Airbnb. Nyumba. Mtu anailisti nyumba yake kwenye mfumo unaitwa Airbnb. Ule mfumo mtu akiwa nchi yoyote anaweza akaingia kwenye ule mfumo, akaingia kwenye nyumba, akalala, akailipia, akaondoka zake. Na akailipia kidijitali bila hata kumuona mwenye nyumba. Ukienda Unguja saizi hayo ndio yamecharuka. Kila nyumba mtu kaiweka kwenye Airbnb. Lakini yule anayemiliki nyumba yuko Marekani. Hana nyumba hata hii. Lakini nyumba zote zilizopo duniani sasa hivi mimi nikienda popote nalala, sina haja ya kutafuta hoteli nitalala, naingia kwenye mtandao, natafuta nyumba, nalala. Nyumba safi, nataka chumba kimoja, nataka vyumba viwili, nataka cha kushare, nataka cha kwangu mwenyewe, naondoka zangu. Ukimuuliza mtu wa miaka 10 iliyopita inakuwaje naenda kulala kwenye nyumba ya mtu nisiyemjua, ni ajabu. Inakuwaje mtu ambaye hana nyumba anachukua hela kutoka kwenye nyumba nilionayo mimi? Ni ajabu. Lakini ndio uchumi unakoenda, si ndivyo? Jenga nyumba yako hapa nzuri, ilisti, mwambie mimi nitakuwa nataka shilingi 50,000 kwa kila mtu atakayelala kwa siku moja, na mimi nitakupa asilimia yako 10 kwenye 50, 40 yako, 10 ya yule bwana. Yule bwana ameondoka zake huko Marekani huko, hata kujui wewe, lakini saizi anafanya uchumi. Kwa hiyo ndio uchumi unakotupeleka huko wa kidijitali, na ni muhimu sana tuujue huku tunakoenda, kwa sababu tunazo akili nzuri. Kwa nini na sisi tusiwe na mifumo yetu? Tunavyo vitu vingi ambavyo vina fursa kubwa. Afrika ndio sehemu pekee ambayo ina fursa kubwa kuliko sehemu yoyote. Kwa nini tusitengeneze mifumo ambayo inalingana na maisha yetu ili kuchukua wanasema kutake advantage ya hizo fursa. Kwa hiyo mfumo wa pili wameita, ambao vijana wetu ni muhimu kuujua, na nitausema kwa nini muhimu sana. Umeitwa gig economy. Gig ni neno la Kiingereza la Kimarekani likimaanisha huku tunaweza kaita kibarua, sio neno zuri lakini kibarua. Ni uchumi wa kibarua au gig economy watu wengi wanasema. Kijana au mtu yoyote ameanzisha mfumo wake ambao ule mfumo upo huko duniani na hapa hapa kwetu tunao, na kuna vijana wanachukua advantage ya hivyo. Ana elimu yake, yeye anajua kutranslate lugha ya Kiingereza kwenda Kiswahili, anajiorodhesha kwenye ule mfumo, anasema na bei yake. Akisema bei yake, mtu aliyeko wapi huko anataka kutafasiri kutoka Kiswahili lugha yake ya Kiingereza labda kuja Kiswahili, anasema kazi hii, kijana anaingia, anaifanya ile kazi, ana akaunti yake, hela inaingia, amempa kazi yake kama walivyokubaliana, amemaliza. Inaitwa gig economy. Na mifumo hiyo ipo, mmoja unaitwa Fiverr, mwingine unaitwa, nyingi zipo, zitaka tutazishare baadaye, lakini hiyo mifumo ipo. Sasa kwenye nipozi hapa tu kabla sijarudisha kwa wazee wangu kwenye hii gig economy. Tanzania asilimia 65, asilimia 60 ya Watanzania ni vijana chini ya miaka 18. Kwa maana kama tuko milioni 60, takribani watu milioni 25 ni vijana, na watakuwa vijana miaka 10 ijayo, bado watakuwa vijana kwa tafsiri ya ujana. Tunaambiwa kutoka kwenye kumbukumbu zingine, kila mwaka kuna vijana wetu kati ya 800,000 mpaka milioni 1 wana graduate, wanamaliza chuo kikuu. Kila mwaka vijana wanamaliza chuo kikuu. Wacha wanaomaliza sekondari ya juu, wacha wanaomaliza sekondari ya chini, kwa maana form 4 na form 6. Kila mwaka vijana milioni 1 wanamaliza chuo, si ndio? Hapa Tanzania. Je, ajira ikoje? Yawezekana tukijitahidi sana tunaajiri watu 250,000 kwa mwaka, vijana na wazee. Nchi hii ajira. Kwa maana kuna gap kubwa sana ya ajira kwa vijana wetu ambao pamoja tunapambana wakasome, lakini ajira nayo imekuwa mtihani kwa sababu ya huu uongezeko la watu namna hii. Lakini jambo jingine ambalo tuliangalia kwa undani wake, wakati tunahangaika na hizo ajira, mifumo yetu ya elimu Je, inaendana na kinachotakiwa kwenye soko la ajira? Ukisoma ripoti ya Benki ya Dunia inasema kuna tofauti kubwa sana kwenye mifumo yetu ya elimu ya kati ya kile kinachofundishwa na kile kinachohitajika kwenye soko. Yaani by the time kijana anatoka chuo kikuu hana kazi. Yaani kazi yake haina kazi. Inabidi afanye kitu ili apate kazi. Kwa hiyo hata kama tutataka kuwasomesha, lakini bado inabidi tufanye kitu cha ziada ili tuendane kwa kasi hii ya uchumi na haya mapinduzi ya uchumi. Hili ndo la kwanza kulishika. Vijana asilimia kubwa ndio wanashika nchi yetu. Lakini hawa vijana asilimia kubwa hawana ajira. Hawa vijana kwa asilimia kubwa ajira elimu walizonazo hazimatch na soko linataka nini. Sasa tufanyaje? Tufanyaje? Kwa hiyo hiki ndio swala ambalo sisi especially jamii yetu hii inabidi tujiulize na tuanze kutafuta majawabu. Hata huku tunakokuwa tuna mifumo yetu ya utoaji wa elimu, tuanze kuangalia utoaji gani wa elimu ambao tutawapatia vijana wetu ambao utawafanya wapambane na matokeo au na changamoto zinazoendana na mabadiliko ya uchumi duniani. So kuna namna nne ambayo tunaweza tukapambana nayo. Namna nne ya kwanza ni kwa vijana. Ni kwa vijana kuhakikisha wanapambana na kusoma na kujiendeleza, kutafuta elimu kwenye maendeleo ya haya ya fursa mpya. Na ni mambo madogo mara nyingine tunayachukulia kimasihara tu. Nitakupa mimi huwa naziita urban jobs, kazi za kimijini mijini ambazo mara nyingine hala hazihitaji degree, lakini kijana anaanzisha maisha, anaishi, anajitegemea vizuri sana. Tunazichukulia kirahisi. Photographer, kijana kapata proper education kwenye photography, anapiga picha zake vizuri, si ndio? Kwa kila wiki akiambiwa akakave harusi moja analipwa si chini ya 250,000, si ndio? Kwa wiki akisema tu apate kazi moja ya kukava anapata 250,000. Mtu anayefanya kazi kipato cha chini wa nchi hii tunajua anapata kiasi gani kwa mwezi, huyu anapata kwa wiki. Videography proper, tufundishe vijana wapate skills nzuri, wawe competitive kwenye market, kwenye videography. Eneo kubwa vijana wengi wanaweza wakaingia wakajitegemea bila kutusumbua na wakapata riski zao vizuri tu. Huko kwenye social media ambako ndo tunachukia, tunawasema ma social media yenu haya, ma social media yenu, si ndio? Lakini social media ni sehemu ya kipato. Ni namna gani tu kijana kaandaliwa kujua hii social media anaweza kuitumia kwa kipato? Kwanza ana bidhaa yake akiweka kwenye mtandao inaonwa na watu zaidi ya milioni 3 Tanzania. Instagram peke yake kwa wakati mmoja nadhani inaonwa hadi na watu milioni 5 Tanzania. Instagram peke yake ile mnaweka picha. Kwa hiyo ukiweka picha yako ovyo itaonwa na watu milioni 5. Ukiweka biashara itaonwa na watu milioni 5 potential. Kwa hiyo hata jinsi wanavyofanya biashara, namna gani tunawawezesha kuona kwamba mitandao hii ya kijamii inaweza ikawa sehemu ya wao kuuza bidhaa zao, kukuta soko kubwa zaidi sehemu mbali zaidi. Kuna trendi kubwa inatokea sasa hivi, sijui kama mnaielewa. Vijana wengi ambao wamejitambua wanauza hizo bidhaa mitandaoni. Akishamaliza mtu yuko Dodoma, mtu yuko wapi, anapaki, anatia kwenye basi, anamtumia, si ndio? Kwa hiyo ni jinsi gani tunaweza tukajiharakisha kwenye kuchukua hizi fursa na kuhakikisha tunajifunza jinsi ya kuzitumia. Lakini huko kwenye social media huko kuna kazi mpya zimejitokeza. Kuna watu wanaitwa content developer, watengeneza content za kuweka kwenye hizo social media. Kuna watu wanaitwa social media engine optimizer engineers, hao wanajiita. Kazi yao ni jinsi gani teknolojia ni taaluma ya kufanya tangazo la nani liwe linaonekana zaidi kwa watu, ni taaluma. Mtu anakuwa anafuatwa tu kwa ajili ya kukusaidia mtandao wako wewe uonwe na watu wengi zaidi, na ni hela. Gigi ya chini kabisa analipwa 150,000 kwenye akaunti moja, na kuna vijana mimi nafahamu wanaajiriwa hata na watu watano kuhandle Instagram account zao au YouTube account zao za biashara, za maduka kwa ajili ya kuwasaidia kupush bidhaa zao kwenye mitandao. Ni ajira kabisa, na kijana anaondoka si chini ya milioni 1 kwa mwezi kwa kufanya hiyo kazi tu. Ana akaunti zake tatu anazitumia kila asubuhi, anaamka anazifanyia kazi, anaondoka zake. Ndio fursa hizi ndogo ndogo za uchumi wa kidijitali zilizopo ambazo tunaweza kuchukulia kirahisi, lakini zinaleta mapinduzi makubwa kwa vijana wetu. Kwa hiyo sisi, mimi naamini kabisa ili tuweze kupambana na hii dunia inayoenda hivi, hili ni la kwanza, lazima vijana wetu wapambane na kupata elimu sahihi kadiri inavyowezekana. Jambo la pili, tujihusishe sana na dunia inaendaje kwa muktadha wetu. Naomba niweke hiyo nukta. Inaendaje na namna gani sisi kama wanajamii tunaweza tukahakikisha tunasema ku plug in, tunawawezesha vijana wetu kuhakikisha wanaendana na hiyo dunia bila kuathiri tamaduni zetu. Na ninapozungumza hapa, maana sasa hivi tunazungumza habari za teknolojia inapokwenda kubadilika. Labda niongeze jambo moja hapa, sikulisema vizuri. Huu uchumi wa kidijitali umekuja na teknolojia nyingi, zingine tunaziita ni emerging technology, teknolojia zinazoibukia kwa kasi. Nitataja teknolojia moja, akili mnemba au artificial intelligence, wanaita akili mnemba. Sasa hivi ni uoga mkubwa unaendelea hadi maofisini. Ukisoma, mimi ninaweza nikapewa proposal saizi, nilete proposal ya peji hata 50 kwa ajili ya mradi. Nikiingia kwenye akili mnemba ninaipa maelekezo, inanipa hiyo document yote ndani ya sekunde moja. Artificial intelligence au akili mnemba inafanya kazi mbadala wa binadamu kwa kasi zaidi, kwa usahihi zaidi. Kwa sababu tukisikia neno robot tunafikiri robot wale wanaotembea tu. Kuna robot software ambayo anaongea na wewe ukiwa kama customer care saizi, ni mbadala wa customer care. Unauliza na kujibu, unadhani unaongea na mtu lakini unaongea na mashine. Kazi zote zile zilizokuwa zinaita customer care zamani, makampuni ya simu hapa yalikuwa na watu hadi 100, 200 kwenye chumba kimoja. Sasa hivi wanapunguza kwa sababu akili mnemba inakuja kuchukua ile nafasi. Lakini akili mnemba hiyo hiyo inafanya kazi iwe rahisi zaidi. Unataka jambo lako ukiliuliza unapata. Sasa watu wengi tunaichukua akili mnemba katika engo ya uoga kwamba da, sasa hiki kifaa kinakuja kufikiri kuliko sisi. Hapana, binadamu atabaki kuwa na nguvu yake tu kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, akili mnemba na roboti hawa hawana kitu tunaita empathy, ile utashi wa kibinadamu haina. Kwa hata ikiandika ile article yake haitaleta utashi wa kibinadamu, itabidi mtu afanye utashi wa kibinadamu, empathy. Jambo la pili, tunahitaji skills kubwa sana ambazo robot hana, tunaita critical thinking. Sijui neno lake la Kiingereza, la Kiswahili.
Al-aqlu al-intiqali.
Thank you. Critical thinking. Hii haifundishwi mashuleni kwetu bahati mbaya, lakini tunaweza tukawatengeneza vijana wetu waanze kuwa na critical thinking kwa jinsi tutakavyo position mafunzo yetu yawaje. Wale wazee wetu wa zamani walikuwa nazo sana hizi, kwa sababu unaachwa tu ukatafute kuni, si ukafanye nini, unaumiza kichwa, unaingia hapa. Siku hizi mtoto amepanda kwenye basi la njano, ameondoka, amerudi na nini, hakuna anachoweza kujifunza kwenye critical thinking. Kama hujapata kuongeza elimu ya mtoto vitu vingine vya ziada, michezo hii inaleta critical thinking. Hicho ni kitu cha pili ambacho tutakuwa tunawazidi robot. Kwa hiyo wao hawatakuwa na uwezo wa kuwa na hizo critical thinking. So analytical thinking, critical thinking na hiyo empathy ndio vitu pekee vitakavyotufanya hizi akili mnemba zikiingia kwa kasi, sisi tukabaki kuwa relevant, sisi tukawa bado tuna nafasi yetu kama binadamu. Kwa sababu robot anachokifanya, dunia inapoenda kwenye maroboti au kwenye hizo akili mnemba, hizi roboti zimeanza kuongea zenyewe kwa wenyewe. Zamani ya roboti ya engineering inaongea peke yake, ya finance inaongea peke yake. Sasa hivi zimeanza kuongea pamoja kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nikitaka jambo langu nikiliuliza akili mnemba, inaenda kuunganisha kwenye roboti zaidi ya milioni 25 duniani, na inaenda kutafuta taarifa zote zile na kuzileta ndani ya sekunde moja hapa hapa sasa hivi, na naweza nikaongea nayo ikanijibu hapa.
Kwa usahihi kabisa. Nikamwambia niambie taarifa kuhusu Tanzania, uchumi wake unaendaje miaka 5 ijayo. Zamani profesa ilibidi akakae ndani aibe vitabu zaidi hata 40 ili apate hilo jibu. Sasa hivi ndani ya sekunde moja anapata. Sasa tutaishije? Sasa tunaendaje na vijana ambao wanazidi kutanuka? Gepu la ajira liko chache, na labda tuongeze statistic nyingine ya kuogopesha ambayo tukae nayo vizuri. Dar es Salaam sasa hivi na watu milioni 6 kwa mujibu wa sensa ya juzi hii. Wenyewe wataalamu wanasema kwenye mwaka 2030 Dar es Salaam itakuwa na watu milioni 10 na Tanzania itakuwa na watu milioni 100. Sasa kwa maandalizi haya ya vijana wetu, mwaka 2030 ni kesho tu, tunaendaje? Maustadhi, madrasa zetu inabidi tuzibadilishe. Tuangalie namna gani tunakopu na haya mabadiliko. Hawa mashehe wetu tunawaandaa, wanawezaje kupambana na huu uchumi unaokuja na mabadiliko yote haya? Vijana wenyewe nao wanatakiwa wajibadilishe. Mtu atakaye survive dunia hiyo tunaenda. Na wakati wa mabadiliko haya ya uchumi yanapotokea, huwa nasema yanakujaga na hofu. Na kuna watu wanapotea kabisa, ajira zinapotea, lakini ajira mpya zinazaliwa nyingi kuliko mwanzo. Na watu wengi walipoteza kazi wakati tunafanya ubinafsishaji, sio? Taasisi moja ilipoteza watu wengi sana, lakini tulivyobinafsisha watu wakaja wengi. Taasisi ile ikaajiri mara 10, mara dufu yake. Kwa na teknolojia itafanya hivyo hivyo, itaajiri, lakini je, tunabaki kuwa relevant kwa hayo mabadiliko? Ndio swali kubwa ambayo inabidi tujiulize. Kwa hiyo jambo kubwa kwa vijana kwetu sie ni kujifunza kujifunza na kuacha kujifunza na kujifunza zaidi. Tafuta neno zuri la Kiswahili. Learn, unlearn and relearn. Learn, soma. Ukishasoma yaondoe yale uliyoyasoma, alafu ongeza mapya. Nimesema ukitoka kupata degree sasa hivi, the moment unapata ile degree ukiingia sokoni huna kazi. Yani it's irrelevant sababu ulisoma ya jana. Kwa huwezi ukatoka na kichwa kikubwa na degree mimi na degree ukafikiri utasurvive na maisha haya. Inabidi ujifunze ku unlearn hiyo degree yako, afu urelearn vitu vingine. Ndio atakayepata degree na haya mabadiliko atafaidika zaidi, kwa sababu sasa atakuwa na msingi mzuri wa kielimu. Lakini haimaanishi ukiwa na degree ndio utasurvive. Haimaanishi hata kidogo, kama hufuati ku learn, ku unlearn na ku relearn. Kwa tuanze kujifunza kusoma na kujiondoa elimu tulionayo ya zamani na kuongeza elimu mpya kila mara, kwa sababu dunia inaenda kwa haraka sana. Ndio tutabaki kuwa watu salama kwenye mabadiliko haya ya kiuchumi. Mwisho, labda niishie hapo kwa sababu niruhusu wenzangu waongee. Rai yangu kuna fursa, rai yangu kuna hofu, rai yangu kuna tashwishi, lakini haiwezi ikaishia hapa kwa mazungumzo tu. Lazima kila mtu atimize wajibu wake. Kila mtu aliyepo humu ndani atimize wajibu wake. Baba ahakikishe kama ni baba mpya, nasema baba mpya hawa wa vizazi vyetu hawa, mtoto anapata elimu ya ziada ukiacha ile elimu yake, ili mjenge kwenye masuala ya critical thinking, aweze kukutanishwa na makundi tofauti tofauti ya watu ili ajue dunia inaendaje. Apelekwe kujifunza masuala ya michezo ili atanue namna yake ya ufikiri, akutane na watu zaidi kujua nini kiko huko duniani. Rai ya kwanza hiyo. Cha pili, tujihusishe sana katika kujua hii teknolojia mpya na tujielimishe sana kwenye hii teknolojia mpya au haya mabadiliko ya uchumi, especially kwa rika ya vijana, kwa sababu nyinyi na mimi ndio ambao tunakuja kuachiwa msala. Tusipopambana nao tutabaki kuwa wasindikizaji. Lakini jeshi hili ni jeshi kubwa kama likijiandaa vizuri kwenye kupambana na kuchukua hiyo fursa. Kwa hiyo kuna huko duniani kuna mifumo mingi, kuna opportunity nyingi. Ukiweza jihusishe kujua mitandao ya Watu wanaojizungumza masuala ya teknolojia hizi, uchumi huu, namna gani na wewe ujiingize humo kufanya hivyo. Rai nyingine ni kwa viongozi wetu, wazazi wetu mliopo. Mimi nadhani imefika wakati hizi madrasa zetu ni sehemu kubwa ya kuwakamata hawa, wengi sana wanapita humu. Tukiwezesha hizi madrasa zianze kukamata haya mabadiliko kwa kuingiza hayo mafunzo, hata kwa muktadha kama huu tukutana hapa, mimi kwangu ni faraja kubwa, kwa sababu leo tumelizungumza. What if kama tukilizungumza zaidi, what if madrasa zetu kama zinaweza zikafanya kila Jumamosi kupata mtaalamu wa kuwapitisha vijana kwenye fursa za namna hii kila siku, watatoka vijana wetu wawili watatu, hao vijana wataleta mabadiliko. Na uchumi wa kidijitali, wale wanaotengeneza mifumo, una tabia ya tunasema rapid growth, ukuaji wa haraka uliopitiliza wa kuogopesha. Kijana unaanzisha wazo lako leo la kidijitali, likifanikiwa inaweza ikawa hata ndani ya mwaka mmoja mwaka mbili ukapata hata milioni $20, milioni $30. Wapo kwenye ecosystem yetu, wapo vijana wameingiza. Kuna kijana mmoja mwaka jana aliuza mfumo wake kwa shirika moja la Kiingereza, aliliita Coppergas, dola milioni 23.
Tanzania.
Mtanzania, milioni 23. Kuna kijana mwingine juzi juzi ameraise dola milioni 4. Kwa hiyo fursa zipo. Ni namna gani tunahakikisha sasa na sisi wa kwetu wanaingia kwenye mifumo ya kuanza kuja na hayo mawazo ya kidijitali, ya kibiashara, ya kibunifu ili kuingia kwenye hiyo ecosystem. Ni muhimu sana ndugu zanguni. Shima, shima. Shukrani.